Haiwezekani kuongea mambo ya umoja wa taifa la Kenya tukiwa tunazungumza pia mambo ya utapeli na udanganyifu katika uongozi. It is not possible to discuss the unity of our nation alongside deceit and conmanship in our leadership. The deceit in our politics is what is undermining the unity of our nation. And that is why on the 9th of August, the people of Kenya must reject deceit and must reject deception so that we can free our country and move our country into the future united and prosperous. Hiyo ndio tunataka tushirikiane pamoja, na mimi nataka niwahakikishie hii team ambayo mnaiona hapa, tuko na timu kubwa na bado kuna watu wengi wanakuja kuungana na hii timu, kwa sababu wengi wameanza kugundua yale tuliona pale mbeleni.